Yes sir, mzigo unaanzia shuleni kwa wanafunzi hivi. Kuna mwanafunzi mmoja amebebwa kwenye machela, yuko mahututi. Wanafunzi wenzake wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea na huyu mwanafunzi ni nani? Basi tambala linaanza hivi mapema kabisa leo. Kuna mwanafunzi anaitwa Amara, ameletwa na babake shuleni kama ilivyo siku zote. Huyu ni wakishua kidogo, na mzee huwa anamsifia mwanaye, anamwambia ni mzuri na ana akili pia. Huu ulikuwa ni muhula mpya baada ya shule kufunguliwa, hivyo Amara anaamini amerudi shule akiwa mpya kabisa. Darasani pia kuna kikundi cha madada wanajiita TDL ambao ni Bella, Oma pamoja na Shadia. Walikuwa ni maarufu sana shule, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii TikTok, Instagram pamoja na Facebook. Amara anatamani sana angekuwa miongoni mwao, yani awe marafiki zake. Akaingia rafiki yake anaitwa Fifi. Walikuwa wanapeana story likizo ilivyokuwa. Fifi yeye likizo alienda kijijini, akawa anampa shoga yake ubuyu, lakini Amara anamwambia unaonaje tuwabembeleze hawa wawe marafiki zetu. Fifi akamwambia kwa nini? Kwani wewe hutaki kuwa maarufu? Nafikiri tukiwa karibu nao na sisi tutakuwa maarufu. Umaarufu utakusaidia nini Amara? Fifi, kwani huoni tulivyokuwa poa? Mara ghafla mwalimu akaingia na shughuli ikaendelea. Sasa huku tunamuona Fola yuko na Bella. Bella ni kiongozi wa lile TDL, lile kikosi la wanawake watatu. Hawa wawili walikuwa kwenye mahusiano, lakini Bella anataka mahusiano yawe siri, Fola lakini hapendi kabisa. Mida fulani kwa darasani, Bella akasimama akatangaza kuwa kuna nafasi mbili za yeyote ambaye anataka ajiunge kwenye kundi lao la TDL, anakaribishwa kutuma maombi, ili mradi tu akizi maombi. Amara alifurahia mno, aliona hii ndio nafasi ya mimi sasa kuweza kuingia kwenye ile kundi lao. Wakati wa breki Fifi pamoja na Amara wanaenda, lakini Fifi anamwambia tusiende. Amara wakafosi mpaka wakaenda. Habari zenu Bella, Oma na Shadia, hao wanataka nini? Tunapenda kujiunga kwenye kundi chenu cha TDL. Wakawacheka mno kinoma. Bella akawaambia ili muwe members ni lazima tuwape challenge na mkipatia tutawakubalia. Basi wakakubaliana kisha wakaondoka. Tunatupa kesho yake ambapo ni weekend. Bella na mpenzi wake ametoka out. Jamaa anamwambia mimi sifurahii maisha kunitenga. Kwa nini tuko kwenye mahusiano mbele za watu unanikataa? Bella akamwambia mimi sitaki kuonekana na wewe kwa sababu wenzangu watanicheka. Ghafla akatokea Oma. Oma, Bella unafanya nini na huyo hapa? Hapana, ameshoboka kwenye meza yangu. Akavuta kiti akakaa, akamwambia oya, hebu ondoka usitutie wingu. Da, mchizi akamind kinoma, akaondoka yani. Bella akamkataa. Mida jioni sasa Amara anajiandaa ili akaonana na kina Bella, maana aliwaambia kwamba challenge zitaanza jioni ya leo. Basi akamdanganya babake kuwa anaenda kwa kina Fifi kusoma, akaenda kumpitia shoga yake, wakafika eneo waliloelekezwa. Tungependa kuwakaribisha kwenye usiku wenu wa kwanza mkiwa na TDL bila kuchelewa. Challenge zikaanza, wakaambiwa wapige glasi za wine. Hii ni pombe, mimi sinywi, lakini hiyo haileweshi, ningepiga tu nyepesi. Hilo wanakuja ikawashinda. Vicheko tu, yani wanacheka. Challenge ya kwanza, kwa kuwa nyinyi ni marafiki, basi kila mmoja atoe siri ya mwenza wake ya kudhalilisha. Amara akaanza. Kipindi cha nyuma shoga yangu alikuwa anapokea barua za mapenzi, alikuwa anajua zinatoka kwa jamaa fulani alikuwa anampenda, kumbe mimi ndo nilikuwa nampatia. Hey Fifi, hey, jamani. Naye Fifi akasema naye baada ya mamake kufariki alikuwa anakuja kulala nyumbani, alikuwa analimwaga kojo kitandani. Kina Bella wanacheka tu, yani challenge ya pili. Haya, anaambiwa Fifi mpige makofi matatu Amara. Hapana, mimi siwezi Fifi, sio kesi, wewe nipige tu. Fifi bila yana akamtandika makofi. Wao wanafurahi tu. Haya, tunamalizia mwisho. Amara, mpigie babako umwambie kwamba una ujauzito wa miezi miwili. Amara alisema kwa nini lakini? Bella akavuta simu akampigia babake. Aro dadi, mimi ni rafiki yake na Amara, nataka nikwambie mwanao una ujauzito wa miezi miwili. Amara akampora simu. We mpuzi, unaniporaje simu? Unajua jana namna gani umenikosea? Haya, fanya uondoke na ushafaili kwenye hii challenge na huwezi kuwa memba wa TDL maisha yako yote. Ile wanaondoka tu. Akamuita Fifi akamwambia sasa huyu atakuwa ni mmoja wetu, lakini wewe umefeli, nenda tu mama. Anaondoka lakini ni kinyonge sana. Basi wakamkaribisha Fifi kuwa memba mpya wa TDL. Amara kiroki na mdunda mno. Lakini kumbe upande wa pili tunamuomba Fola anamwandikia Bella message kwamba umenidhalilisha leo mchana, alafu bado unanisubirisha tena, siwezi kuendelea kufanya ule upuuzi, hivyo ni bora tuachane. Wakati anatuma message anamuona Amara. Walipiga story na waliongea mengi, lakini hakuna aliyemwambia mwenzake kwa nini wako pale. Amara alipofika nyumbani babake aliwaka mno, alijitetea mno kwa babake. Anamwambia baba, nilikuwa kwenye utani lakini hakuna ukweli, mimi sina ujauzito. Mzee akamwambia naomba Fike mwanzo na mwisho huu ujinga, na sitaki uwe na marafiki wa kipumbavu. Alipoingia ndani akaona hashtag ikimwonyesha Fifi kuwa ni memba mpya wa TDL. Bella ilimuuma mno, yani ilimchoma sana. Lakini kesho asubuhi wakaingia wanne. Amara alihisi wivu na aliumia sana. Fifi wakati anampa hai, Oma akamzuia akamwambia hapana. Muda mapumziko amepumzika, Amara pamoja na Fola wakawa wanapita mbele yao. Kasa Bella akawa na wivu. Baadaye Bella na Amara wakakutana, akamwomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea. Sasa baadaye akamwambia kwamba kama unataka kujiunga na TDL nafasi ipo na itabidi ufanye tena challenge. Safari hii hazitakuwa ngumu na utapita tu, wala usijali. Amara akakubali kufanya challenge kwa mara nyingine. Amara alikuwa kama amelogwa na iko kikundi chao. Kesho yake mapema sana, ilikuwa ni weekend, Fola alienda tena kwa kina Amara na alimwomba tutoke wote ili tupate kidogo mawili matatu. Alizunguka akapiga story nyingi, kiaina mambo yakawa mazuri, kama kuna connection ametengeneza. Wakati anarudi Bella akawa amewaona. Sasa Bella anampenda sana Fola, akawa anaumia. Akapokea notification kutoka kwa Bella, akapewa challenge ambayo anatakiwa afanye. Aliwaza sana juu ya hiyo challenge, lakini akaamka na kwenda kufanya kile ambacho ameambiwa. Ilibidi akaandike matusi kwenye gari ya principal wa shule, ni bonge moja la hatari. Mida baadaye Fifi anawaambia wenzie kwamba amuoni kama ikibainika ni yeye anaweza kupewa suspension nzito. Akaambiwa sasa akipewa na wewe utapungukiwa nini? Kiufupi walikuwa wataki ajiunge na kundi lao, lakini walikuwa wanamtesa tu. Basi muda jioni Fifi alienda kwa kina Amara, alimuomba Amara msamaha kile ambacho kimetokea. Amara naye akaridhia na yeye akamwomba msamaha kwa sababu kila mtu alitoa siri ya mwenzie. Niambie, maisha yanakuwaje ukishakuwa memba wa TDL? Kiukweli hauna ukubwa kama tulivyokuwa tunadhani. Haina ukubwa unamaanisha nini? Sana sana ni nimeongeza tu followers TikTok na Instagram, lakini hakuna chochote cha maana. Lakini nimemisi maisha yangu ya zamani na nimekukumbuka pia, lakini usinikumbuke kwa maana hata mimi nikimaliza challenge zangu nitakuwa na nyinyi na nitakuwa maarufu pia. Fifi alimsii sana, alimwambia usiendelee nayo mambo kwa maana hawana lengo zuri, lengo lao ni kukuharibia. Amara ni mbishi mno, akamfukuza ondoka, akahisi kama vile anataka tu kumharibia. Anasema sawa, mimi naondoka, usione kama sijakwambia. Mapema jioni yuko na Fola wanacheza zao game. Baada ya kumaliza, mshikaji akafunguka kwamba anamuelewa na anampenda sana. Ghafla akaingia Bella. Amara, unafanya nini hapa? Wewe ni rafiki yangu na huyu Fola ni mpenzi wangu. Naona uko naye karibu. Sasa alimsagia kinyama kunguni mshikaji na akamwambia kuwa makini, huyu jamaa ni playboy, anapita na kila mwanamke. Kisha akaondoka. Amara akajawa na sumu mno, naye akamchana jamaa, na kwa sababu jamaa hajawahi kumwambia kama aliye kutoka na Bella kwa hasira, naye akaondoka. Leo shuleni Bella yupo chemba na mshikaji, akamnongoneza jambo, mshikaji akatoka kwa furaha sana. Wakati wako maabara wanafanya practical, akatumiwa message kwamba kuna challenge inayofuata, nenda ukazime main switch inayosambaza umeme wa shule. Kama masiara hivi. Amara akaomba ruhusa atoke kidogo, akaingia mpaka kwenye chumba cha umeme. Ghafla anaingia Fifi, anamwambia Amara, acha, najua kinachoendelea, huu ni mpango mbaya juu yako, ni hatari, nimewasikia. Kumbe Bella alimtuma yule mshikaji aelekeze bomba la maji kwenye chumba cha umeme ili akigusa tu apotee mazima. Yaani alikuwa ni katili mno Bella. Amara alikuwa ni mbishi kuwahi kutokea. Alikuwa haelewi, alihisi ni mwongo, akaenda kufungua. Wakati Fifi anamfuata, mara ghafla kikalia kitu. Yes sir. Na hapa ndipo tulipoanzia mwanzo kabisa wa picha. Tunaona kwamba aliingizwa kwenye ambulance, alikuwa ni mmoja, na hapo ndo tunamuona Amara. Kumbe Fifi alivyomfuata yeye ndo alidondokea ndani kwenye umeme, alafu Amara alipata injury ya shingo. Aliwafuata na kuambia, kwa hili mlolifanya mtakuja kulilipia. Babake alilalamika na kulaani vikali mno kwa mwanaye. Alimpa tena nafasi mwanaye na alimsii atulie kabisa. Fifi ilikuwa yuko hoi mahututi. Amara alimwahidi kwamba nitalipa kisasi kwa wote waliofanya haya. Kesho yake mapema tunamuona yuko na bibie. Huyu bibie anaitwa Grace. Alikuwa ni mtaalamu kwenye masuala ya IT. Akamuomba msaidie kuhaki simu ya Oba, alafu mambo yatakuwa mazuri. Akafanya unyama. Kesho yake mapema wanafunzi wanafurahia connection. Yani Oma ameandikwa kwenye bao matangazo yuko uchi wa unyama. Oma alipokuja alisikitika na kubandua na kuondoka kwa aibu. Amara kwake ni shangwe tu. Aliitwa mzazi wake Oma na kisha Oma akafukuzwa shule kwa ajili ya kuepusha aibu nzito ambayo imetokea. Oma akalia, lakini haisaidii lolote. Yeye na mzazi wake wakaondoka. Amara yeye ni shangwe tu. Aliyefanya hivi nikimjua lazima alipe. Maneno hayo yalikuwa ni Abela. Amara alitamani avunje kikundi chao kabisa kabisa, lakini yule IT alimwambia, bwana, mimi sikujua kama ulifanya hivi, achana na mipango. Amara akaona huyu ni mieusho. Hapa shuleni Shade alikuwa anasambaza vidonge vya Arcotics ambavyo ni kama madawa ya kulevya. Ilikuwa ni kinyume cha sheria cha hapa shule. Amara aliwafuma, aliwarekodi bila wao kujua, akamtumia principal wa shule.
Sasa principal haamini kile ambacho kinaendelea. Muda kidogo security wakaingia, wakasachi begi la Shade, wakakuta vidonge. Amara Shade anajitetea, akaambiwa nafikiri sivijui hivi vidonge, hebu mleteni ofisini. Wazazi wake wako njiani wanakuja. Amara kwake ni furaha na sherehe tu. Aha, kumbe ndo unafanya yote. Anasema basi nakuonya usije ukakanyaga kwangu. Basi mida fulani baadaye wakaingia tena maabara, wakati wanafanya practical, muda wa mapumziko ulipofika kila mmoja akaondoka, lakini Amara akabaki mle ndani. Akamwambia madam, mimi naendelea kufanya practical. Akamwambia hakuna muda wa ziada tena. Madam akaondoka. Amara akaanza kufanya yake. Alisogea kwenye practical ya Bella, akachukua solution akachanganya mle, alafu akafungua gesi, alafu akawasha na moto, alafu akawacha mzigo taratibu unachemka. Alivyotoka nje akakutana na Folap pamoja na Chris. Chris anamwambia, ameniambia kila kitu unafanya pia na kwa Bella. Amara, acha hayo mambo, huo ni uovu mkubwa na kusii sana, ubaya ulipo kwa ubaya. Alimwagika kinyama mchizi Amara kama alianza kuhisi huruma, lakini ndio hivyo akawaambia kwamba mshachelewa. Laboratory Bella anachanganya ila anawasha tu moto, kililia kitu hey! Watu walichomoka na yeye akiwemo, uso wake ukiwa umeharibika vibaya mno. Alilia kinyama. Amara alikuwa tayari ameshakamilisha adhma yake, lakini imeelezwa kwamba yeye ndio aliyofanya yote. Mwisho wa siku akakamatwa na polisi, na hapa ndio inakuwa mwisho wa ile chupa linaitwa Friends from School. Hii movie unaweza pia kuiangalia full kwenye YouTube ya channel ambayo nimekuwekea hapo chini. Mimi naitwa Nicholas John. Donesha comments yako hapo chini ili mambo yatakuwa mazuri, alafu tutuambie Amara je, amepiga mwingi au amezingua. Na ikiwa mara yako ya kwanza kuangalia hii video, basi endelea kunisupport kwa kusubscribe, alafu unagonga alama ya kengele ili upate video nyingi bora. Mimi naitwa Cisco J Instagram, unaweza pia ukanicheck ili mambo yawe vizuri. Na wapenda wote na muwe na siku njema. Kwa heri.